It's a TK2 production.
Bwana Bakari Suleiman Chiwaya na kuozesha Hajra Abdallah Bungwele kwa mahari mliyoelewana kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuoana kwa wema, na lao itatokea dharura ya kuachana, taachana kwa wema. Nimekuozesha Hajra Abdallah Bungwele, nami kwa ridhaa yake na kwa idhini ya wali wake nimekuozesha Hajra Abdallah Bungwele kwa mahari mliyoelewana kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuona kwa wema, na la itatokea dharura ya kuachana, taachana kwa wema.
Sasa leo uzinifu umekwenda kukithiri kwa sababu wanawake wenyewe wameshindwa kujihifadhi kulingana na sheria ya Kiislamu. Ndio kijana wa Kiislamu barobaro akimwona yule msichana tayari bamwana wanyu we zaka hivi mwe bwana nani ana roho.
Nataka haba tutajaza ndoo, uvivu sina, natamani waishe baby uvae upende leo tulewe mpaka tubebwe. I wish nimwone upakiluka debe. I wish nimwite Nasibu aimbe jeje yago baby nina kijangwa baby nitakukinga.
Natuma salamu zangu zende kwa halali wangu, tulizo la roho yangu mama. Kipenzi cha moyo wangu, unainipoza machungu, hayati halua yangu.
Asante sana South Coast Record producer nao mwambie bibi harusi na bwana harusi wakuvunja harusi nani? Hawawezi bwana. Ya moto Ode taradasi hapo. Wewe ndo switi wako ini achatalia sana. Wewe ndo switi wako.
Sana uiva naenda shughuli ya harusi, harusi ya Bakari muwangu. Muwangu Yesu nabla zarikoni. Inshallah kesho Mungu achimeza twenda verikoni. Lakini sasa unajula ng'ombe. Ng'ombe ndio ila bara kutsinza, unajula tukuvereka flavero. Na vitu vya nje na vitu vya ndani lazima vione. Hii harusi hii.
Kwa mapenzi yako tele, niveve vanisingua kwa mahaba yako tele. Ukiniacha talia sana, ukinipenda nafurahia. Ukiniacha talia sana, ukinipenda nafurahia. Sasa wamekukubali kwa heshima zako tele, wazazi wamekukubali kwa heshima zako tele. Kusema kweli sina mwinginewe, wangu ni wewe, hakufagilia sana. Kusema kweli sina mwinginewe, wangu ni wewe, hakufagilia sana. Dhahabu wangu tulia, nisikize wanafiki. Dhahabu wangu tulia, nisikize wabea. Ukiniacha talia sana, ukinipenda nafurahia. Ukiniacha talia sana, ukinipenda nafurahia. Kweli unapendeza kwa kila unachovaa, kwa kweli unapendeza kwa kila unachovaa. Kwenye maradhi sitohuzunike, kwenye furaha tushiriki. Kwenye maradhi sitohuzunike, kwenye furaha tushiriki. Ni wewe sajenti wako kurutu sitaki tena, ni wewe sajenti wako kurutu sitaki tena.
Ukiniacha talia sana, ukinipenda nafurahia. Ukiniacha talia sana, ukinipenda nafurahia. Ukiniacha mimi talia sana, ukinipenda nafurahia. Sakata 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 sakata, wana ya moto zungusha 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 zungusha, wana ya moto sakata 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 sakata, wana ya moto zungusha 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 zungusha, wana ya moto. Nilikupenda ukanidharau ukaniona sifai, nilikupenda ukanidharau ukaniona sifai. Vizuri mama wakunifanyia, vizuri mama wakunitendea. Nilikupenda ukanidharau ukaniona sifai, nilikupenda ukanidharau ukaniona sifai. Vizuri mama wakunifanyia, vizuri mama wakunitendea. Serere dono mwanangu serere, serere mwanache mwenye userere, serere dono mwanangu serere, serere mwanache mwenye userere, serere dono mwanangu serere.
Nilimswafiania swaiba kipenzi changu, kumbe najisumbua masikini wema wangu. Nilimswafiania swaiba kipenzi changu, kumbe najisumbua masikini wema wangu. Watu wanamtambua ni fisadi chungu chungu, ubaya amezoea na kumkufuru Mungu. Watu wanamtambua ni fisadi chungu chungu, ubaya amezoea na kumkufuru Mungu. Kunani, kunani, kuna mtu mfitini hodari wa kusambaza. Kunani pembeni, kunani, kuna mtu mfitini hodari wa kusambaza. Kunani kulia, kunani, kuna mtu mfitini hodari wa kusambaza. Kunani kushoto, kunani, kuna mtu mfitini hodari wa kusambaza. Classic, Classic Entertainment. Tulimsitiri sana hisani kumtendea, kumbe ni mja wala na chuchuchu amezoea. Tulimsitiri sana hisani kumtendea, kumbe ni mja wala na chuchuchu amezoea. Watu wanapogombana fisadi hushangilia, pale wanapopatana huja wakiungulia. Watu wanapogombana fisadi hushangilia, Pale wanapopatana huja wakiungulia. Kunani, kunani,
Kuna mtu mfitini hodari wa kusambaza.
kunani, pembeni kunani,
Kuna mtu mfitini hodari wa kusambaza.
kunani, kulia kunani,
Kuna mtu mfitini hodari wa kusambaza.
kunani, kushoto kunani,
Kuna mtu mfitini hodari wa kusambaza.
Sawa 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 sawa, mfalme wa falme, kijana bosi aka Bosingwa, mtoto wa Vyemani, mtoto wa Vyemani Kef. Hakuna lisilogeni, kila jambo utambua. Umbea na ufitini ni kozi amesomea. Hakuna lisilogeni, kila jambo utambua. Umbea na ufitini ni kozi amesomea. Upendelea undani na maneno ya kuzua, kipaka cha mtaani jina tumempatia. Upendelea undani na maneno ya kuzua, kipaka cha mtaani jina tumempatia. Cha, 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 cha. Kunani, kunani,
Kuna mtu mfitini hodari wa kusambaza.
kunani, pembeni kunani,
Kuna mtu mfitini hodari wa kusambaza.
kunani, kulia kunani,
Kuna mtu mfitini hodari wa kusambaza.
kunani, kushoto kunani,
Kuna mtu mfitini hodari wa kusambaza.
Asante sana kijana Alexander, Alexander. Wape, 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 wape. Chuchu. Nipe mkono usinichukie, kwani umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu bana. Nipe mkono twende,
Nipe mkono twende.
nipe mkono twende,
Nipe mkono twende.
usinichukie,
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 Nipe mkono twende.
usinichukie.
Nipe mkono twende.
Nipe mkono twende, nipe mkono twende. Kijana Omi B, Omar Popo. Asante sana, asante sana. Classic, classic, classic. Asante sana.
Natuma salamu zangu zende.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا خيرا فيمن أعطيت، وبارك لنا خيرا فيمن أعطيت، وقنا شر ما قضيت، وقنا أكفنا شر ما قضيت، وأستغفرك نتوب إليك، وأستغفرك نتوب إليك، وأستغفرك نتوب إليك.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba hii safari yetu uiweke salama. Mwenyezi Mungu, tunakuomba twende salama na turudi salama kwa uwezo wako wewe. Ndio mambo yote sisi hatuweza kufanya isipokuwa tunakutegemea wewe. Mwenyezi Mungu, tupe msamaha, tujalie tufike salama, mambo yote yakawe salama inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.
Za sauti kwa muhusika ambaye kwamba ni maalim, ambaye ni bwana kadhi, aendelee na taratibu zake inshallah.
تسألوني أنا مين في دول، وأنا بعترف لكم بالحقيقة خلاص، وأقول أنا ده وده، وأنا ده وده، أنا كل دول. وبتسألوني أنا مين في دول، وأنا هعترف لكم بالحقيقة خلاص، وأقول أنا ده وده، وأنا ده وده، أنا كل دول. ساعات بكون طيب قوي، وساعات بدمر للهلاك، وساعات شيطان وساعات ملاك، وساعات بكون بين البينين. من كتر ما بقلع وشوش والبس وشوش، معرفش أنا بالظبط دلوقتي ابقى مين. وش الحقيقي بتاع زمان، وش الحقيقي بتاع زمان، بالصدفة شفته أنا من يومين معرفتهوش. وش الحقيقي بتاع زمان، بالصدفة شفته أنا من يومين معرفتهوش. من كتر حالة الانكسار ما بقتش أنا باخد قرار، ما بقتش افرق من سنين بين عتمة الليل والنهار. حالة الانكسار ما بقتش أنا باخد قرار، ما بقتش افرق من سنين بين عتمة الليل والنهار، بين المزيف والحقيقي، بين عدوي وبين صديقي. ممكن اكدبه وما صدقوش، والكذب ممكن اصدقه وما كدبوش. من كتر ما بقلع وشوش، من كتر ما بلبس وشوش، وش الحقيقي بتاع زمان، الحقيقي بتاع زمان، بالصدفة شفته أنا من يومين معرفتهوش.
Bwana harusi ni Bwana Bakari Suleiman Chiwaya. Bi harusi ni dada yetu Hajra Abdallah Bungwele. Alitupatia idhini ndugu yetu Idi Abdallah Gwengwele. Sote tuko mashahidi juu ya ndoa hii. Tuko naye ndugu yetu Jumapili Hamadi Tambaa na ndugu yetu Mbwana Abdallah Kongoninga. Ilikuwa nimuulize dada Hajra Abdallah Bungwele kwamba amekubali kuolewa na Bwana Bakari Suleiman Chiwaya. Amekubali. Basi inshallah kwa ridha yake na kwa idhini ya wali wake nimemwozesha Bwana Bakari Suleiman Chiwaya. Barakallahu lakum wa baraka alaykum wa jamaa bainakum fi khair. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal wafaqa wal ghina. Allahumma barik lahum wa jamaa bainahuma fi khair.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Na saa tu kidogo nampatia ni kwamba akaishi na bwana wake kwa wema, waheshimiane katika familia. Familia ya bwana na familia ya bibi imekuwa kitu kimoja. Riziki inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kukitokea shida baina ya wao, wakae watatue wao wawili kabla watu wengine kufahamu mambo mengine. Inshallah, kwa hayo mengi au machache, Mwenyezi Mungu awabariki na waweze kupendana, wapate kizazi chema na waweze kupata riziki zao kwa njia nyepesi, njia ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anaridhia. Jazakumullahu khairan.
والبس وشوش معرفش أنا بالظبط دلوقتي ابقى مين. وش الحقيقي وش الحقيقي بالصدفة شفته أنا من يومين معرفتهوش. وش الحقيقي بالصدفة شفته أنا من يومين.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma sahhil lana min kulli khairi ma nurid wa najjina min kulli sharri ma nakhaf. Bifadlika Allahumma ya latif. Ultuf bina fima jarat bihi al-maqadir wa hawwin alaina kulla asir. Yassir alaina kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir. Sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadu wa nusallimu ala rasulil karim wa ba'd. Ndugu zangu, wazee wangu, tunamshukuru Allah ambaye ametujalia tumeweza kufika hapa soteni pamoja na hali zote hizi, lakini lazima tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana harusi ni ndugu yetu Bakari Suleiman Chiwaya, bi harusi ni dada yetu Hajra Abdallah Bungwele. Aliyetupatia idhini ni ndugu yetu Idi Abdallah Gwengwele. Sote tuko mashahidi juu ya ndoa hii. Tuko naye ndugu yetu Jumapili Hamadi Tambaa na ndugu yetu Mbwana Abdallah Kongoninga. Nimeambia kwamba nitaozesha ndoa hii naitwa Sheikh Nasr, Muslim Marriage Officer Timba Location, na niko naye Sheikh wangu hapa wa hii sehemu. Kama desturi, ndugu zangu, kwa mtu yoyote akifika sehemu ambapo kwamba kuna wenyeji wakiwemo wazee, vijana, mashehe, basi huwa ni muhimu sana kuwapatia heshima yao na kushirikiana nao. Huwa ni aibu kubwa kwa baadhi ya walimu, labda amefika mahali basi yeye anaona kwamba yeye ndio yuko na umuhimu sana, shughuli zote azifanya yeye pasi na kushirikiana na wazee wa ile sehemu na walimu wa ile sehemu. Kwa hiyo tashukuru ndugu yetu mmoja tayari ametoa dua, mzee wetu tayari kwa ametangulia kwamba tuendelee na shughuli, na inshallah nitampisha Sheikh aweze kusoma hutuba. Baada ya kusoma hutuba nitamwezesha ndugu yangu ama ndugu yake labda ndio atozesha, si okay, inshallah. Baada ya hapo ndio nitazungumza mawili matatu inshallah baada ya nikah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، اتقوا الله تعالى تكن من الفائزين. وقال الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: Ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutuna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala sallallahu alayhi wasallam tanakahu takthuru fa inni ubahi bikum al-umama yawm al-qiyamah. Wa qala alayhi salatu wasalam an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa qala alayhi salatu wasalam ya ma'ashara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil-basar wa ahsanu lil-farj wa man lam yastati' fa'alayhi bisawm fa innahu lahu wija'un. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana bima fihi min ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qul jami'an astaghfirullah.
Iman Chiwaya na kuozesha Hajra Abdallah Bungwele kwa mahari mliyoelewana kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuoana kwa wema, na lao itatokea dharura ya kuachana, taachana kwa wema. Bwana Bakari Suleiman Chiwaya, nimekuozesha Hajira Abdallah Bungwele kwa mahari mlioelewana kwa ridhaa yake na kwa idhini ya wali wake kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuoana kwa wema, na la itatokea dharura ya kuachana, taachana kwa wema. Sema nao nimekubali. Nami kwa ridhaa yake na kwa idhini ya wali wake nimekuozesha Hajira Abdallah Bungwele kwa mahari mliyoelewana kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuoana kwa wema, na la itatokea dharura ya kuachana, taachana kwa wema. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jamaa bainakuma fi khair. Takbir. Wa barakatuh. Abasi ndugu zangu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ndoa yetu imefanyika kwa hali nzuri kabisa. Mwenyezi Mungu awabariki wawili hawa waweze kuishi kwa wema inshallah. Mwenyezi Mungu awajalie kheri katika ndoa yao hii. Mwenyezi Mungu awajalie maelewano katika ndoa yao hii. Mwenyezi Mungu awapatie riziki kwa njia nyepesi, njia ya halali. Ndugu zangu katika imani, tukisema riziki kwa njia nyepesi huwa ni muhimu. Kila tukimwomba Mwenyezi Mungu kwamba tupate riziki kwa njia nyepesi, pia tusisahau kuomba kwamba njia hiyo iwe ni ya halali, kwa sababu leo watu wengi wanachuma njia ukiziona ni nyepesi, lakini sizo za kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo mwengarero madili tu, yaani leo mtu azungumze dili chini tu basi nikasefu, lakini ukiangalia ni katika hali ya kumkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kuna bwana mmoja alikuwa yeye yuko na minazi yake agemewa na ule mgema. Sasa yule bwana akawa yeye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ulipokuwa unaingia,
Akawa anashangaa kwamba mimi sitopata futari kwa sababu watu hawatakunywa pombe. Lakini ilipofika mwezi wa Ramadhani ikawa yule mjema bado anajema na pombe inanunuliwa na anapata pesa akinunua futari. Lakini akawa yeye vile vile ni haramu, lakini anamshukuru Mwenyezi Mungu. Anamshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nazita ituba. Amesahau ya kwamba ni haramu. Anakula futari lakini zimepatikana na njia ya haramu. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, kila tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe Mwenyezi Mungu atupatie riziki kwa njia nyepesi, lakini iwe ni ya halali, ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu leo watu wanapiga madili tu. Laiti ingekuwa watu hawapigi madili, ingekuwa hakuna watu ambao kwamba wanaitwa mabilionea. Leo kila utakayemwona aitwa bilionea, muangalie huyo. Ndugu zangu katika imani, swala la ndoa ni swala muhimu sana. Kinyume chake ni uzinifu. Lakini angalia hii ndoa ndugu zangu, hata dakika mbili hazikumalizika, ndugu yetu Bwana Bakari tayari amemuoa dada yetu Hajra. Lakini mpaka sasa Muislamu anaishi na mwanachetu. Lakini mpaka sasa Muislamu anaishi na mwanamume. Hili hali ni dakika mbili, ndoa kama ile imemalizika. Haya yote yanaleta nini? Na mzazi wa mke anaamba mwe nataka mali maziana chilemba la kimwe mtele mfatuma. Nataka mwana siti mtele mfatuma. Na vimeagizwa vitu vingi. Lakini maajabu ni kwamba yule bwana harusi labda maskini ni bodaboda, na bodaboda yenyewe pia si yake maskini, lakini ameamua kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala aoe. Lakini amewekewa vikwazo na Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kukija mtu ambaye kwamba mmeridhia dini yake na tabia zake, fazawijuhu, basi muozesheni. Lakini leo mtu akija mahali kwa Waislamu akisema anataka kuoa, ameleta posa, mwanzo lazima aangaliwe yeye ni nani. Kama ni mtu ambaye kwamba yuko na mapeni, basi itaambiwa hiyo ndoa kama itafanyika wiki ijayo pia ni sawa. Lakini kama ni mtu eleweki, labda ni ustadhi, utaambiwa bwana nenda, tutakujibu. Sababu iwachiba kiyebo ndangora ye mwalimu unaona kariani. Kwa sababu walimu wa madrasa wamekwenda kudharauliwa. Kwa hiyo mtu amekuja ametaka mke, lakini lazima ataangaliwa. Kama yuko na kazi nzuri, basi ataozeshwa, hata kama yeye ni mzinifu kiasi gani. Kwa hiyo tumwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ndugu zangu, tunapa nasiha au nasaha kwa wanaume wa zama hizi za sasa. Tunayafanya madhambi katika kuwadhulumu wanawake. Leo wanawake wengi ndugu zangu wameolewa kisheria, lakini hawako kwa waume zao. Si kwamba wamepatiwa talaka, lakini wamekosana. Lakini mwanamume yule anasema mimi naona kulola lakini kuricha simanyi. Kwa hiyo mwanamke amehangi kule kwao, hata akipata bwana haiwezekani kuolewa kwa sababu bado yeye ni bibi ya mtu na bado hajamwacha. Amba tukosana tuwakiza bombicha wala sindambicha, lakini haikandaniona. Kwa hiyo mwanamke yeye amepata mtu labda anataka kustiriwa, lakini yule mwalimu hawezi kupitisha ile ndoa kwa sababu hakujaonekana divorce, haijaonekana karatasi kwamba ni kweli huyu mwanamke ameachwa. Mwanamume yeye ajisifu na yandaga ya mzee, mara sindicha na wala kandalolo hivi. Wengi wanawake wanapata shida kama hizi. Kwa hiyo wamehangi tu pale pale nyumbani. Lakini je, waonaje yule mwanamke kwa sababu na yeye ni mwanadamu aingie katika swala la uzinifu? Wewe mwanamume ambaye kwamba umeamua uachane naye lakini hutaki kumwacha, utapata nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Bimaana kila akizini pamoja kwamba yeye analipata dhambi na wewe pia unapata dhambi. Kwa hivyo wanaume, ukiishi na mwanamke ukifahamu ya kwamba huyu pale nilipofikia siwezi nikaishi naye, sheria inakuambia umwache mwanamke kama yule, umpatie talaka yake ili aweze kukaa katika ile eda, akimaliza na yeye labda anaweza akastirika. Lakini angalia leo hali si hivyo, ndugu zangu katika imani. Utaona mwanamke alia kabisa, kapata dzunde rangu la kitu wezekana maya bwana kazongwe mbicho. Yani ashukuru mpaka ndio anamwiya dzunde chempata, lakini tayari kustirio. Lakini sasa kikwazo ndio hicho. Tumogope Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ya ma'shara shababi man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj. Enyi kongamano la vijana, yeyote ambaye kwamba yuko na uwezo wa kuoa basi naoe. Uwezo hapa ndugu zangu umefasiriwa mambo mengi, ikiwemo ni kuhimili kumnunulia chakula, ikiwemo ni kumhimili kumnunulia nguo, ikiwemo ni sakanu mahali pa kuishi pia, na ikiwemo masala ya nguvu za yule mwanamume. Kwa sababu wewe utaoa msichana wa watu, lakini wewe mwenyewe ni jaba kuanzia asubuhi mpaka jioni, lazima utashindwa. Utashindwa ndugu yangu, kwa sababu mwili umemalizwa na jaba wewe. Na kwa sababu umemaliza na jaba, basi wewe ukitoka, kwa sababu ile nyumba ni ya kupangisha na yeye anafanya maasi. Ndio kuna bwana mmoja ambiwa bwana wako azini na mtu fulani ndani ya nyumba hiyo hiyo moja. Mwenyewe ametoka mpirani, ambiwa bwana wako anazini, yani bibi yako anazini na mke na mkeo, bi maana yani mkeo anaziniwa na jirani. Hivyo ndivyo nilivyokusudia. Katika hali ya hao watu kukosana baina yule wale mabwana wawili, mwisho akaambiwa gwira ino 500 na wewe katika kasira ambapo wala kusizo wewe. Kwa nini? Akili imekorogwa na jaba. Akili imekorogwa na jaba. Amekubali uchafu ufanyike ndani ya nyumba yake. Tutakwenda kumjibu nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj. Lakini angalia leo wanawake wenyewe nao wanavaa uchi. Yaani ukimwona ile nguo peke yake ya kwambia please call me. Nguo peke yake ya kwambia please call me. Sasa ndio kama sasa leo uzinifu umekwenda kukithiri kwa sababu wanawake wenyewe wameshindwa kujihifadhi kulingana na sheria ya Kiislamu. Ndio kijana wa Kiislamu barobaro akimwona yule msichana tayari ba mwana wani we pesa kaya hivi mwe bwana nani ana roho ankuwa malakul mauti tayari aelezea vijana wenzake kwamba pesa pesa utai utai, lakini malale naye na kweli atamalizana naye. Lakini fitina imeletwa nini? Kwa sababu yeye hakujihifadhi mwanamke kama yule. Kwa hivyo uzinifu, ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kuupiga vita. Allah anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, kwamba msikurubie hiyo zinaa, hakika ni uchafu na ni njia mbaya kabisa. Leo mtu asipokuwa mzinifu watu watakwenda kuulizana, huyu mwana mwino kweli ni mzima eh? Nani mzima huyu mwana, mbona hata si muone. Wale barabara wenzako nao wanaulizana, ya mwanangu mzee zangu mwana na demu tawande. Inaonekana na problem upande wa network. Network si. Lakini ili aonekane ni mtu wa maana ni ile kwamba kila atakayepita awe yuko naye. Lakini tutakwenda kumjibu nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu, swala la ndoa lahitaji kwamba hii ni ibada, na ibada iko na mambo mawili au matatu yaweze kufanyika. Baada ya iman ni kwamba lazima kuwe na ikhlasi, kwamba ndoa zenyewe zifanyike kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya ikhlasi kuwe na mutaba. Je, ndoa hii inafanyika kwa mujibu alivyofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mbona ndoa zetu sisi tunaleta midundiko katika ndoa zetu? Anoshangaza nambaze sino inondo wankwe, lakini yenye sikwa kudondola enyo ndare ya mdundiko. Mdundiko wapiga pale, mwanamke wa Kiislamu amevaa dera, yani yuko uchi kabisa. Yule mwenye kupiga akavala jinsi tina nongo, wakajikwa mtele pia kautake namba si utakasima urere ni sima na bangiania hiyo pige mdundiko. Lakini mwanamke wa Kiislamu atampenda zaidi.
Ndigomba mwenyewe wanafia uwe ndugu na jirani we dada pendo la uwe, ndugu na jirani we dada pendo la uwe. Basi mwanamke basi yeye wa Kiislamu ameolewa kisheria, basi amalizike. Ndani we dada na manya uwe, ndigomba naimba uwe. Allahu Akbar. Kwa hali kama hizi Waislamu, ni wajibu kwetu sisi tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na masaili kama haya. Turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ku anfusakum wa ahlikum nar, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu kutokamana na moto. Wakudu wannasu wal hijara, moto ambao kwamba kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladun shidadu, umezingirwa na malaika wakali. La yaasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa lile ambalo kwamba wameamrisha. Wayafaluna ma yu'marun, wanatekeleza tu lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha. Tumwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vijana tuachane na mambo ya uzinifu, wazee tuachane na mambo ya uzinifu, wanawake tuachane na mambo ya uzinifu. Leo vikundi vimezidi, imefika siku ya Alhamisi mwanamke atakana apelekeshea kule kwenye kikundi, anaambia mwenyewe usi nataka kupata yeye Yesu mnokotolea mbali nataka naye lakini nipate za kuchukundile. Imefika siku ya harusi anamwambia mimi kama kungurira dera ndanyona nkarivala. Naam. Hapa naelekezwa kwamba wakati umekwenda, lakini sisi tukiona hadhara kama hii basi huwa tunataka kuzungumza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi watu mpaka watu wenyewe wawe tayari kubadilika. Mwisho tunaelezea kile kisa ambacho kwamba watu ukitoa, sio kisa cha maswahaba, ni visa hivi vya maangani, kwamba kuna bwana mmoja alikuwa yeye ni mvuvi akivua samaki, lakini atauza, lakini atabakisha samaki watatu. Hawa samaki watatu atokimpatia milioni nzima na kwamba sikuguzira mimi. Sasa akaambiwa hivyo, tutafsirie hawa samaki watatu ni vipi? Asema samaki mmoja naenda kumtupa, samaki mmoja naenda kulipa deni, samaki mmoja naenda kukopesha mimi. Ambiwa huyo kukopesha ni vipi? Asema na mimi niko na watoto wangu, nimewazaa, kwa hivyo nawapatia ili na wao kesho waweze kuja kunisaidia. Huyu wa deni asema mimi niko na wazazi wangu walinilea kwa shida na tabu, kwa hivyo na mimi kila siku lazima niwapatie kitoweo. Mwenyezi Mungu asema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, Mwenyezi Mungu kashahukumu kwamba asiabudiwe ila yeye, wa bil walidaini ihsana, na kuwatendea wema wazazi wawili. Leo wanaume wengi wanaooa wakishaoa tayari wanawapuza wazazi wao, anaona yule mwanamke aliyemwoa ndio ni haula zaidi kuliko hata wazazi wake. Leo hiyo ndio imekuwa ni shida. Na yule mama ambaye kwamba mtoto wake ameoa tayari, baada ya siku mbili tatu, kila akifagia pale nyumbani anafagia, lakini anaimba yule, anamuimba kwa zamani, kwa zamani vyochipa kwa riche, anamuimba, anaona katika hali kama hii itakuwaje? Kwa hivyo alla taabudu ila iya, kwamba msiabudu ila yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wa bil walidaini ihsana, na kuwatendea wema wazazi wawili. Leo wanaume wengi hawatendei wema wazazi wao, wanawaudhi wazazi wao, wanawakejeli wazazi wao, hawaelekezi katika masaili ya sawa. Leo mzazi yeye amekwamba amekuzaa, amepata shida, labda pia amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini leo wewe kijana umeoa tayari, bibi yako unamwambia chana na yema dema na tabu na mayangu longi mimi. Ukipokea mshahara wampatia bibi yako, bibi yako ndo unamwambia ampangie mzazi wako, mama mbe bango mbili nusu tumana tabu ajabu. Mzazi anaishi na tabu. Kwa hivyo samaki wa pili yule bwana asema nitakwenda kulipa deni. Samaki wa tatu asema naenda kutupa. Ambiwa vipi utamtupa? Asema naam, mimi niko na bibi yangu wa kisheria, naishi naye ndani ya nyumba, niko na watoto wangu, lakini kwa kwanza na mwana chetu. Kwa hiyo mabwana, sikuona mwana chetu kura konze taba na roro simbaro napata siku kwa tuba pesa zo kwa tuba samaki. Lakini hawa wa nje ndio sisi tunawathamini zaidi. Wanaume wengi wako na wanawake.
Wa nje wameacha familia yao, wallahi mtu analala njaa kabisa, lakini anakwambia mzee chifika iko mzee, pana mchezo mzee, iko mzee, naandaliwa kweli na funchuma na napigirwa kweli, si ajabu. Sasa amemwacha mumewe, amemwacha bwana yake, amemwacha mkewe, bimaana anapata shida na familia. Kwa hivyo ndugu zangu, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi, aturuzuku toba kabla tujafa, atusamehe madhambi yetu makubwa na madogo, ya zamani na mapya, ya dhahiri na siri. Mwenyezi Mungu ajalie ndoa hizi ziweze kudumu. Mwenyezi Mungu ajalie kheri katika ndoa zetu. Mwenyezi Mungu ajalie wepesi na urahisi katika ndoa zetu. Mwenyezi Mungu atuepushe na shari katika ndoa zetu. Mwenyezi Mungu atuepushe na hasadi baina yetu sisi. Tuwe ni wenye kupendana, tuwe ni wenye kuishi kwa amani, tuwe ni wenye kuishi kwa kuelekezana. Ndugu zangu katika imani, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-ghafafa wal-ghina. Allahumma barik lahuma wa jamaa bainahuma fi khair. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mwisho ndugu zangu, huwa kila nikitoa mawaidha katika safari kama hizi ambazo ni safari za kisiasa, ni wakati wa kisiasa, ya kwamba watu huwa na wahusia watu wawe na amani katika maisha yetu. Sisi huwa tunadanganywa na hawa wanasiasa. Siasa lazima tuifanye, lakini kwa njia ya amani, njia ya ustaarabu kabisa, kwa sababu yule ambaye kwamba atapata kile kiti hata kusaidia wewe sana, yeye atatembea na gari unanyindikana yeko yeko, lakini wewe ndio ukwapigana mwenye kwani tafahamu. Kwa hivyo lazima tutumie akili zetu kwamba kwa nini hawa watoto wao hawapigani, hawawezi kuwaleta ground wakapigana? Kwa nini bibi zao hawaji ground watakapigana? Mimi na wewe ndio tutatumika, tusikubali hali kama hii, tuifanye lakini kwa njia nzuri kabisa, njia ya ustaarabu. Mwenyezi Mungu atujaze kheri na tuepushe kila la shari. Jazakumullahu khairan.
Sende kwa pongezi wote baba na mama, wala kubwa penzi la
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma salli lana min kulli khairi ma nurid wa najjina min kulli sharri ma nakhaf bifadlika Allahumma ya latif. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu ajalie kizazi cha kheri chenye kupendana, kizazi cha asubuhi saa 6 na jioni. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu awape masikizano, awape chakula na kubakisha ya Rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Sende kwa pongezi wote baba na mama, wala kubwa penzi la kumuoza mwana, pia yao malezi ya kumchunga vyema,
Brother Nasir. Johnny Boy.
Ni Mtanzania wa halali, ila chembe chembe za India. Mungu kaninyima ufahari, ila kwa huba najisifia. Sitokuhonga magari, ila mahaba utasazia. Penzi kachumbani kwa ugali na pilipili ya kusagia. Weza kunituliza mambo ya chumbani.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهك. اللهم صل صلاة كاملة واجعلنا للمتقين إماما. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu ajalie warusi hawa wapate kizazi cha kheri ya Rabbil Alamin. Awajalie usingizi mzuri na mapenzi mazuri ya Rabbal Alamin. Awajalie watoto 12 na zaidi ya Rabbil Alamin. Asubuhi saa 6 na jioni ya Rabbal Alamin. Awajalie wapate riziki ya kula na kubakisha ya Rabbal Alamin. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.
Oh la la la, baby nitakupa mzima, ukitaka haba tutajaza ndoo. Ni uvivu sina, natamani waishe baby uvae upendeze na mana kukinga hayago baby ringa ikija kwa mama nitakukinga bailando basi pinda ukirudi kwa nyuma na kukinga. I wish leo tulewe mpaka tubebwe. I wish nimwone wopa akiluka debe. I wish nimwite Nasibu aimbe jeje. I wish our wedding aweje. Ono na furaha we unara, wenye chuki watazira, watafuba, watakosara. Barungi ukitisha kule mpepe hayago baby ringa ikija mvua baby nitakukinga bailando basi pinda kirudi kwa nyuma na kukinga hayago baby ringa ikija mvua mama nitakukinga bailando basi pinda ukirudi kwa nyuma na kukinga. I wish.
يا ليالي روحي لحبيبي ونادي، وأمان عليكي تقولي له حالي، من يوم غيابه روحي رايحة عليه، ما نامتش عيوني والناموا بيحلموا بيه. يا ليالي روحي لحبيبي ونادي، وأمان عليكي تقولي له حالي.
Karibuni sana. Karibuni naona.
Nimetulizana ndege kwa kiota sitoki, mambo mororo nimenasiana, hata kwa kukokotwa sing'oki, kwa minyororo nishasahau zamani kushikana mashati mizozo, mapenzi gani?
Swahili.
Oh, baila, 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 oh baila, nashindwa lala kiwa mbali nawe, nashindwa kula sipokuona, najiona gafala kiwaga nawe. Ohe wallah, tiba yako napona. Togeshane lazizi tusuguane, toneshane kukabidhi tugaiane, tufikishane mlandizi tusiachane, tuchoshane kwa matizi tutoane jasho, tuwape pole wanonyosha vidole, wanaopa tufiki mbele, wanajipa kazi bure, wanaona gere, wanapiga kelele, wana viherehere. Oh, ndani ya penzi nimejifia mzima, watanizika mzima mzima, yani nakufa najiona mzima mzima, watanizika mimi.
Request ambayo saa hii iko ndani ya CD yako, tunaomba iendelee tuweze kumtoa bibi harusi. Mambo yawe ulaini inshallah.
Nitakupa moyo, nitakupa roho, yani mwili mzima.
Ila mindo sina, ukizidi sana nitakuparo. Unibebe mzima, ukitaka haba tutajaza ndoo. Mi uvivu sina, natamani waishe la baby uvae, upendeze na ulivyochombo wa kushangae. Natamani tupewe mbawa baby tupae, tufike mbali baby we, baby we. Hayago baby ringa, ikija mvua baby minta kukinga, bairando basi pinda, kirudi kwa nyuma na kukinga. Hayago baby ringa, ikija mvua mama minta kukinga, bairando basi pinda, ukirudi kwa nyuma na kukinga. I wish leo tulewe mpaka tubebwe. I wish nimwone Wopa akiluka debe. I wish nimwite Nasibu aimbe jeje. I wish our wedding, our wedding. Ono na furaha we unara, wenye chuki watazira, watafuba, watakosara. Basi gimimo unapokwenda baby na mimi nimo, taratibu kwa nyuma kuna shimo. Tandondosha we paka mapepe, Shilole waambie wache kitete, joto jipepe, mtungi ukiisha tule mpepe. Hayago baby ringa, ikija mvua baby minta kukinga, bairando basi pinda, kirudi kwa nyuma na kukinga. Hayago baby ringa, ikija mvua mama minta kukinga, bairando basi pinda, ukirudi kwa nyuma na kukinga. I wish leo tulewe mpaka tube.
Atuombee dua tuanze shughuli zetu za kawaida.
Al-Fatiha. Amina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma hdina fiman hadaita wa afina fiman afaita wa tawallana fiman tawallaita wa barik lana fiman tawallaita ya rabbi kina sharraita ya rabbi kina sharraita. Mwenyezi Mungu ongoze kwenye shughuli za Rabbil Alamin, uweze kufanikiwa Rabbil Alamin, uepushe matatizo Rabbil Alamin, ufaulu kwa shughuli zote Rabbil Alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Haya. Sasa tungeweza kwenda moja kwa moja kwa baba na mama wa bwana harusi waweze kutuletea zile zawadi zao tuwakabidhi hawa maharusi wetu. Tafadhali baba na mama wa bwana harusi tuweze kufanya hivyo.
Wamemchokoza bea.
Na baba wa bwana harusi, tafadhali tuanzeni shughuli yenye mimi mwana wa mwana wetu inshallah. Asante, tuanzeni zino shughuli. Ndio wara ndio pale unaona baba na mama wa bwana harusi. Twende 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 twende. Ndio yenye watu zangu anatangulia bwana kwenye stage na mtenda wake mwenye. Weza kukabidhi zawadi zile kiukamilifu. Pictures anafanya mambo yake hapo. Hapo bwana. Asante sana baba wa bwana harusi, asante sana. Ile umefanya kitu cha maana. Sasa mayo baina mama kwanza mtoto wake. Asante sana mama. Wewe ndio tunataka. Asante sana, asante sana mama. Asante. Aunties, mashangazi wakusanyike wote watoe zile zawadi zao. Haya, sawa, ya ukumbusho. Alafu wale mashangazi nao wafunganye yale magunia yao ya mizigo. Hawana wana magunia genya hao mwana we. Mangu ana ndugu zake, yani namba ninegwa vyele ninegwa di patani baridi sho, lakini nataka ninegwa vyele ninegwa di. Haya, asante sana, amefika pale kwa stage. Anatoa kile ambacho amekipata.
Eti hujui kupika, kula kwako
Haya, sawa sawa. Kwa mama mdogo na mama mkubwa tu uweze kusonga songa mbele. Mashangazi pia kile ambacho mkachipata. Naona ndio hao sasa. Ndio hao. Haya, asanteni. Haya, Rajum, fanya mambo yako Rajum. Asanteni sana, hawa ni mama wadogo wa bwana harusi. Asanteni mashangazi, wajomba, tuingieni pale faster faster, yani haraka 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 upesi, ufikeni wara ajombaji na msegereko mambomba. Ndero jomba, popote pale mlipo wajomba, naomba mfike katika stage ile tuweze kutamatisha hizi shughuli. Mashangazi, wajomba wameisha, hakujafika hata mjomba mmoja pale. Mashangazi, toeni kile ambacho umekikadiria wewe tu mwenyewe.
Tuonana parawanja hapo, yoyote kwanza, ndugu wa bwana harusi, ndugu za bwana harusi zifike pale. Najipanga panga ndugu zote wapo mfike kwa bwana harusi muweze kufanya mambo. Ndugu bwana kutakani wara mbona kao kama nondiwo zilamu mwenye fika wao ngone huyo na mzigo wao. Tuweze kusonga songa at least tuwe mbele mbele. Haya haya haya, mambo higo gaoneni. Naona wananyumba dide na pia ndugu. Ndugu mnachelewa kufika kwa stage ile, ndugu sijawaona. Ndugu dalili tunawaomba mfike kwa haraka, manake muda ndio huu umeyoyoma. Na masaa gano ganabia ajira nagozwa mfumo manake we tuweze kufanya mambo. Tunataka yaitwaje request. Unajua sijasoma, nimepitia tu request. I wish, okay. Sielewa ya vivi. I wish. Yatse gambo yenye hao yao bwana. Sababisha ndio hiyo SMS iliyokuwa haipigi leo, angalia vituko acha Mungu. Sielewa. Nipate kwa maharusi wetu wa leo. Ndio shughuli za kuwa shughuli kushinda shughuli zenyewe, hasa siku ya leo. Wao wametoka ndugu, si ndugu, sijawaona pale, labda waweze kutoka, lakini sitaki kuwataja mimi, maana ni aibu pia. Ndugu za bwana harusi, ikani yako mwenye mambo. Ndugu ndio huyo. Hao ndio ndugu wa bwana harusi, wanaenda kwa umakini. Hao ndio ndugu wanaweza pole pole na pupa ino. Hao ndio ndugu wanaweza kusababisha mambo kwa shughuli kushinda shughuli nyingine, na hao ndio ndugu hao wote wanafika kwa stage ile waweze kufanya mambo hapo. Nasikia wajomba hawataji sasa kwa wajomba kama chemanzi ndio ndugu hao, ndio ndugu hao. Mnaona mambo vile inakuwa. Asante sana Mlamu Sheki, asante sana. Mlamu huyo naye anakabidhi kwa kaka yake. Kwa sura ya kutabasamu pale, shughuli zinakuwa shughuli kushinda shughuli zenyewe. Asante sana Mlamu. Ndio hao wanamiminika kama maji. Asante sana, asante sana walamu hapo kuweza kumzawadia huyo ndugu yenu. Asanteni sana mashemeji zangu, asanteni.
Ndio hao. Asante. Asante sana mipango, asante sana. Tunaomba ni pia jirani wafike hapo waweze kutoa zawadi zao. Hata kama majirani au majirani smart au ndio tunawataka. Haya, haya, haya. Nakubali, nakubali. Hao ni ndugu wa bwana harusi, hao wote bado ndugu. Naona ndugu hao bwana harusi. Wajomba wafike hapo pia, wajomba wafike. Bado tuko na nyinyi wajomba, mfike pale mtoe kile ambacho mmeweka. Ama ino shughuli na bara ino, sio ya lala la muka ino. Asanteni sana walamu wangu hao, kile ambacho wamekamilia. Haya, haya ndio hao mashangazi, nyanya na kadhalika. Ndio hao wanaenda polepole. Haya, haya, karibuni. Hivyo ndivyo alivyo sasa. Haya, haya, zawadi zinapeanwa pale kwa umakini. Haya, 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 Rajum, fanya mambo yako hapo. Hivyo ndivyo alivyo na ndivyo inavyoenda kwa umakini, kwa utaratibu, ndio mambo yanakuwa pole pole. Asanteni sana, asanteni sana ndugu mashangazi, nyanya, asanteni sana. Haya, wale majirani nao pia tunaomba majirani smart wafike pale na zawadi zao tafadhali. Takuna siokala na jirani mwema tafadhali. Jirani smart anatakikana hapo na zawadi zake aweze kumkabidhi bwana harusi. Na huyo ni shangazi huyo, naye anafanya mambo yake hapo. Huyo naye ni shangazi wangu. Hivyo punguza chini. Ya. Hivyo hivyo. Ya, ndio hao mashangazi wanatoka kwa mpigo, wanatoka kwa mkukuu hao.
Pesa wangu
Usikamate utaita wazungu.
Asante sana, asanteni sana mashangazi, asanteni sana. Majirani smart, majirani smart, mnatakikana mfike pale muweze kutoa kile chenu ambacho kwamba mmejitolea. Majirani smart, fika hapo kwa stage. Twende. DJ twende. Nanichelewesha sasa.
South Coast Records, Records, Records.
Nilimswafiania swaiba kipenzi changu, kumbe najisumbua masikini wema wangu. Nilimswafiania swaiba kipenzi changu, kumbe najisumbua masikini wema wangu. Watu wanamtambua ni fisadi chungu chungu, ubaya amezoeana kumkufuru Mungu. Watu wanamtambua ni fisadi chungu chungu, ubaya amezoeana kumkufuru Mungu. Kunani, kunani,
Kuna mtu mfitini hodari wa kusambaza.
kunani, pembeni kunani,
Kuna mtu mfitini hodari wa kusambaza.
kunani, kulia kunani,
Kuna mtu mfitini hodari wa kusambaza.
kunani, kushoto kunani,
Kuna mtu mfitini hodari wa kusambaza.
Classic, Classic Entertainment.
Gandi wadziwe hivo usisaba wewe tunatsira kidogo. Hiyo bwana anataka maneno inshallah. Sasa ameleta bahasha yake, ndio mzee Suleiman hapa ataikabidhi kwa maharusi wetu wa leo inshallah. Haya.
Ni chamani wa Lunguma na wa Suleiman Biti Maguo. Ukaona nkaye wachipaza sauti ino ina sababu maalumu kwa ino bahasha wanaambia wehu bwana Dio Mgandi Dziwe anataka chihi cha OMCA mwaka hinyo. Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8 hiyo ni kansela wehu wa Tsimba Golini Ward. Kwa hivyo chena voya mniruhusu nkamlavire ino bahasha para maharusi warero gago machache. Asante.
Haya, chea huyo, chea wa Lunguma ndio angeweza. Chea ndiye huyo, chea wa Lunguma anaweza kupeleka bahasha ile kwa maharusi wetu wa leo.
For your information,
Huyo achangu mzee.com achangu ha emaye ndakuloza waviri baba enda mambogo chea huyo chea walunguma nafikiri ndio huyo wetu wa leo. Asante sana. Asante sana chea walunguma. Shukrani sana, asante. Haya, sasa ndio mizigo ndio ile inaweza ku pole pole kwa umakini, taratibu. Haya, pale amejaribu kushika kijikapu. Ndio hivyo, shughuli inaenda kuisha polepole. Ndio hivyo. Galatukamtakago haya waenjoga sio na wanago mambo.
Tunapata tabaruk. Haya vijana, mnaweza ingia uwanja baada ya familia kufanya makarabati pale kidogo, alafu show iendelee.
Yeah, oh, tumetulia hapa na DJ Ox.
Asante sana producer Now Guitar Records, Tambwa Nguvu, ni watoto wa original ya moto. Oh. Jitokeze uwanjani ucheze ngoma, usikae kijavini kama unaumwa. Mashabiki mtaani msirudi nyuma, tamu ili burudani kinoma noma. Jitokeze uwanjani ucheze ngoma, usikae kijavini kama unaumwa. Mashabiki mtaani msirudi nyuma, tamu ili burudani kinoma noma. Mambo ya mduara na watoto wa original ya moto, mambo ya mzunguko.
Shangae hata juu kwenye meza tena na ugaegae. Jitokeze uwanjani ucheze ngoma, usikae kijavini kama unaumwa. Mashabiki mtaani msirudi nyuma, tamu ili burudani kinoma noma. Jitokeze uwanjani ucheze ngoma, usikae kijavini kama unaumwa. Mashabiki mtaani msirudi nyuma, tamu ili burudani kinoma noma. Musikae kando kando, njoni tuchanganyike, tuchezeni mdundo waume kwa wanawake. Musikae kando kando, njoni tuchanganyike, tuchezeni mdundo waume kwa